Mwitongo Butiama mkoani Mara, mahala alipozaliwa Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza na baba wa taifa la Tanzania. Aprili 13 mwaka 1922 ndio mwaka ambao rais huyu alizaliwa akiwa mtoto wa pili kati ya watoto watano wa chifu wa kabila la Wazanaki, yaani Chifu Nyerere Burito na Bi Christina Mgaya Nyang'ombe. Oktoba 14 mwaka huu, Tanzania inaadhimisha miaka 23 bila uwepo wa Mwalimu duniani. Maisha yanaendelea, falsafa na maono yake yanaendelea kuishi. Ndiyo maana Mwananchi Digital imefunga safari hadi Mwitongo Butiama mkoani Mara, mahala alipozaliwa Nyerere, ili kukufahamisha alikuwa nani kabla na baada ya kustaafu.
Mwalimu Nyerere mimi ninachomkumbuka, kwanza namkumbuka kwa uongozi wake ulivyokuwa. Haulikuwa na upendeleo, haukuwa wa unafiki. Na kazi aliyoifanya aliifanyia kama anafanyia Watanzania wote bila ubaguzi.
Hata kama utakuwa unakutana naye wewe, lazima kwanza umwangalie ni mtu wa namna gani, ujue cha kuongea naye. Hicho nilikuwa nakiona kwake, sio mtu wa kawaida. Halafu alikuwa ni mtu mcheshi, halafu mkarimu. Unaona, ukiwa una muda hujafika kwake kama wiki hivi hujafika kwake kumsalimia, akikuona tu, akikuona umejitokeza tu asema, "Abia ulikuwa wapi?
Ni mwalimu ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni mkarimu, mpenda watu, na tumejifunza vingi kama wajukuu, tumejifunza vingi sana. Tulichojifunza kwamba tuwe watu wa kujitoa na kujituma na kuwasaidia watu wengine, kupambana kwa ajili ya taifa letu. Tusiwe watu ambao ni wabaguzi wa rangi na kabila.
Alikuwa akifika hapa Butiama, yani inakuwa ni furaha kubwa kwa wananchi. Watu tunafurahi kabisa, ngoma zinalia kwa chifu, watu tunachangamka, tunakula, mpaka tunachoka. Alipokuwa asha amestaafu yuko kule Mwitongo, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatusaidia Butiama.
Mbona nina wiki nzima ulikuwa huonekani hapa?" Sasa panga maneno ya kumwambia. Baba, nilikuwa na vishughuli vyangu vilikuwa vimenitinga. Vishughuli gani? Vya shambani. Ah, karibu karibu. Sasa anaita hapo watu wake, huyo mama mko mpe kasoda au kabia. Alafu ukifika una shida yako. Sasa sisi tulikuwa tunakwenda mtu una shida, umwambie mwalimu shida hii anisaidie. Baba, nimekuja. Unasemaje? Ninaumwa, nilikuwa nataka kahela niende hospitali. Anacheka mwalimu, anacheka. Unakulaga senene? Akasema nakulaga mimi, nakulaga hata kumbi kumbi. Mbe, na kumbi kumbi unakulaga? Ah, nakulaga. Sasa kwa siku moja zikatoka kumbi kumbi nyingi, nikazikanga vizuri, nikazipeleka. Akaenda wakarakara wenzake waliokuwa wanacheza nao pale baa, wakazichangamkia kweli, wakala. Ah, mama mkwe asante, mabi arozomili. Alikuwa anasema mabi arozomili, naka nizomi asante baba hosi. Kaondoka nikaja.
Watanzania ninachowaomba kufanya, kwa kweli wajitahidi kuwa waaminifu tu katika uongozi wa nchi hii tu.
Leo. Lakini kwa uongozi pia Mwalimu alikuwa na moyo wa pekee. Nimekaa hapo kwa chifu kwa muda mrefu. Wakati alipokuwa ni rais, alipokuwa akitoka Dar es Salaam, alikuwa anakuja moja kwa moja kwanza mpaka hapa. Kabla ya kufika kwake, alikuwa anakuja moja kwa moja kwa chifu, tunampokea, anakaa, basi baadaye anasalimia, baadaye ndipo anaondoka. Lakini kwa huruma yake na kwa juhudi zake Mwalimu katika ukombozi wa taifa la Tanzania, baba alijitoa nafsi yake kipindi hicho kwa wakoloni. Maana alisema yote yatakayokuwa, na ndio maana uliona hata baada ya kudai uhuru alijitoa yeye kwenda Uingereza moja. Lakini kipindi cha miaka nyuma wengine wote walikuwa wameogopa, lakini yeye akaenda. Na bado alipopata utawala katika taifa la Tanzania, wakati ilikuwa inaitwa Tanganyika, bado hajalizika, akaona Afrika bado haijawa huru, lakini mpaka alikazana na Waafrika wengi wakawa huru. Kwa ufupi, mimi Mwalimu namtambua ni mtumishi wa Mungu.
Mtu kazi.
Ndivyo unavyoweza kusema. Hii ni kutokana na tabia yake ya kushinda shambani muda mwingi anapokuwa nyumbani kwao.
Asubuhi kabisa saa 1 anakwenda kanisani. Akitoka kanisani anapata chai, anakwenda shambani. Akienda shambani analima mpaka kwenye saa 8 au saa 9 anarudi. Anapata chakula cha mchana, halafu anaondoka tena kwenda kanisani. Akitoka kanisani saa 1 hiyo sasa, saa 12 anacheza bao. Akicheza bao mpaka muda wa kula unakula, anakula, akimaliza anakwenda kwenye library. Mule anakaa mpaka kwenye saa 7 kwenda kulala. Hivyo hivyo ndio ratiba yake ilikuwa kila siku.
Huwezi kujua thamani ya kitu hadi kikutoke machoni mwako. Ukweli wa kauli hii unashuhudiwa na mtoto wa rais huyo, Madaraka Nyerere.
Ni kipindi ambapo amefariki, ndiyo kipindi ambapo nilikuwa na hamu sana ya kuonana naye. Ningependa sana awepo kuongea naye kuhusu baadhi ya masuala ambayo matukio mbalimbali yalikuwa yanatokea, na nilikuwa napenda sana kusikia maoni yake, kwa sababu mimi katika maisha yangu niliwahi kuwa mchapishaji wa magazeti. Kwa hiyo katika vipindi ambapo kulikuwa kunatokea mabadiliko mbalimbali nchini ya kisiasa, ya kiuchumi, ilikuwa ni mtu ambaye ningetamani sana kukaa naye na kuongea naye na kusikia mawazo yake kuhusu mabadiliko ambayo yalikuwa yanatokea. Kwa hiyo ni kipindi hicho ndio naweza nikasema nikaona angekuwepo ningekuwa na hamu sana ya kukaa naye na kumuuliza baadhi ya maswali ambayo mimi mwenyewe nilikuwa ninayo na natamani kusikia yeye ana maoni gani kuhusu maswali hayo.
Lakini kwa wale wasiojua tabia yake anapochangamana na watu, je, Nyerere alikuwa ni mtu wa aina gani?
Napiga bao tu.
Ya mlikuwa mnakaa kawaida, mnazungumza, hamna ulinzi.
Kawaida kama vitu vya kaweza kaelewa mwalimu. Hakuna walinzi hawezi kujua wako wapi. Unaweza ukashangaa anajichanganya na watu. Kwa mtu alikuwa ajabu kwamba alikuwa na mwalimu. Nilikuwa mtu anashangaa, mbona mzee mwalimu rais yuko hapo wapi? Huwezi kujua.
Ukiangalia sasa hivi,
Watu mko pamoja. Maisha ya mwalimu na ya sasa. Naona ya mwalimu iko tofauti na wao wanaendesha, kila mtu anakuwa madaraka yake. Kila mwalimu iko tofauti naye.
lakini unafikiri.
Alikuwa anaangalia, mwalimu alikuwa anaangalia sana watu, anawajali sana tuseme. Wananchi wake nini? Anawaangalia sana. Huwezi kumlinganisha mwalimu na mwingine au tofauti nao.
Watanzania humkumbuka Nyerere kwa namna mbalimbali. Lakini hapa Mwitongo, wilayani Butiama mkoani Mara, hivi ndivyo atakavyokumbukwa mwaka huu.
Siku kwa kawaida sisi hiyo tarehe 14 ni siku ambayo huwa kuna misa maalum. Kwa hiyo tunashiriki misa ile na wale wageni ambao wanakuwepo huwa tunarudi nao hapa nyumbani na huwa tunaandaa chakula cha mchana pamoja nao. Kwa hiyo na hiyo imekuwa ikitokea kila mwaka tangu afariki Mwalimu Nyerere. Sasa wakati mwingine ile miaka ya mwanzoni baada ya kufariki ilikuwa serikali inapanga ratiba ya matukio mengi tu siku ya tarehe 14 Oktoba. Lakini sasa hivi hayo matukio mengi yamepungua, na kwa mfano mwaka huu kulikuwa kuna makumbusho ya Mwalimu Nyerere hapa Butiama, waliandaa marathon, lakini iliandaliwa mapema zaidi tarehe 1. Yeah. Ratiba ni hiyo tu, mtu ambaye yuko labda anataka kushiriki misa anaweza kuja kwenye misa, lakini zaidi siku yenyewe inakuwa ni siku ina wageni wengi tu wanatembelea ile eneo. Mahojiano kwamba ile eneo ni eneo pia la wazi kwa watu kutembelea, wageni mbalimbali, watalii. Kwa hiyo liko wazi na watu wanatembelea hapa, wanaenda makumbusho ya Mwalimu Nyerere, wanakuja kwenye makazi yake, eneo la makazi yake huku, eneo ambapo amezikwa, eneo alipozaliwa. Kwa hiyo ni eneo ambalo huwa ni siku ambayo inakuwa na wageni wengi sasa kwa kutembelea eneo hilo, na mtu yote anakaribishwa.
Daima tutakukumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na matendo yako mema uliyoitendea Tanzania. Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.